Ikhwata al-iman wal-Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada audhu billahi minash shaitani rrajim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema tada'u ya ibadallah fa inna Allaha lam yadha da'an illa wa fihi dawa'an, illa wa fihi dawa'un, au kama qala alayhi salatu wassalam. Maashira sada, dakika chache kabisa leo tutaelezea maradhi kitaalamu yanaitwa arthritis. Maradhi haya ni maradhi ya mifupa na ni maradhi ambayo changamoto yake inaanzia umri wa miaka 37 mpaka 50. Na maradhi haya ya arthritis wanawake yanawasumbua zaidi kuliko wanaume. Ni ukavu wa mifupa katika joints na viungo vidogo huathirika zaidi, mikono pamoja na miguu. Maradhi haya humsababisha mtu kuumwa na viungo, kuumwa na mgongo sana, kuumwa na magoti sana, kuumwa na mabega sana, na mara nyingine yakichachamaa yanaleta mpaka hali ya homa. Haya maradhi yameshimisha miri. Alhasili siku hizi tuna maradhi mengi ndani yake. Sasa leo biidhnillahi alkarim tutaelezea dawa ambayo imeonekana yenye kuwa na uwezo mzuri katika maradhi haya, na hizi ni dawa za sunna. Maradhi haya unaweza ukajitibia pia kwa hijama, lakini leo hijama tutaweka pembeni, tutaelezea dawa ambayo dawa hii inaitwa Idhama pamoja na Jawarihia. Kwa hisani yenu naomba dawa hizi nizishike. Nipatie dawa hii hapa na hiyo ya juu yake. Hizi dawa mbili hizi. Hii dawa inaitwa Idhama. Hii dawa ya Idhama ndani yake ina mchanganyiko wa dawa nyingi sana, ikiwemo tunda la avocado la parachichi, ikiwemo mdalasini kwa sababu maumivu ya viungo inacheza nayo, na mremela aijimwegea ndani yake. Dawa nyingi ziko, lakini kuna dawa muhimu sana inaitwa mtamba. Dawa ya mtamba ni dawa ambayo inaongeza ute, inaongeza ute katika mifupa, hasa kwa wale watu ambao nyama nyekundu wakila zinawasumbua sana, maumivu ya miguu. Kwa hiyo yoyote yule ambaye ana tatizo la mgongo, dawa hii ya Idhama inatoa hutibu na inatoa na kutibu maumivu ya mifupa. Inatibu maumivu ya pingili. Pingili zikisagika zinasababisha na miguu kupata ganzi au kuwaka moto sana miguu. Basi zile pingili hata kama zimepishana au zimesagika kwa sababu ya mtu kazi kukaa muda mrefu sana ofisini, basi dawa hii ya Idhama inasaidia sana. Abdulatif, ukiwahi kabla sijamaliza darsa yangu hii, ungeniletea na dawa ya Atarakia. Na yenyewe Ataraki ni dawa munasibu pamoja na darsa hii ya leo. Dawa ya Atarakia italetwa, lakini hii imefungamana na shairi, unga wa shairi unahusika ndani. Kwa hiyo inatibu mgongo na kiuno, dhahar, lakini inatibu maumivu ya magoti, rukbatun, magoti kuuma, inatibu na vidonda vya tumbo pia, kwa sababu imewekewa vitu kama mwegea na imewekewa vitu kama unga wa mbegu ya parachichi na jinja imewekwa ndani yake. Kwa hiyo pia yule mtu ambaye ana alsa inamsaidia, lakini pia inatoa uchovu mwilini. Ile miguu kuvimba na kuwaka moto na ganzi, pia kuna dawa hii tunaipikaga hadi inatutoa machozi sana. Hii imechanganywa na mmea unaitwa shimari kwa ajili ya harufu nzuri, imewekewa ndani yake pamoja na nta Imewekewa ndani yake na menthol kwa ajili ya kuchua. Kwa hiyo yule mtu ambaye anahisi maumivu ya kichwa, hii dawa hii anapaka tu. Amehisi maumivu ya mgongo, anachua. Maumivu ya kiuno, anachua sehemu ya kiuno. Maumivu ya magoti, miguu kuwaka moto, kadawa kadogo lakini kazuri kweli kweli. Lakini pia sambamba na hivyo, hata mtu akiwa na mafua makali anachukua tu hii dawa anaweka katika tundu za pua. Lakini pia hata mtu kama kifua kinamuuma au mtoto, basi waweza ukachukua afu ukawa unapangusa hapa katika kifua chake. Kwa hiyo dawa zetu ni hizi hapa mbili, Idhama pamoja na Jawarihia. Lakini kwa ishu ya arthritis pamoja na miguu kuwaka moto, dawa hizi ziko mbili. Kuna dawa nyingine inaitwa Atarakia. Chukua hii pamoja na hii pamoja na hii, inshallah biidhnillahi alkarim. Jawarihia, Atarakia pamoja na Idhama. Ukichukua hii biidhnillahi alkarim, maumivu yanawacha, tena yanawacha kwa muda mchache sana. Watu wengi wanaichukua sana dawa hii. Hii Jawarihia ina picha kwa mbali, huwezi kuiona hapo uko mbali, lakini inaonekana mtu miguu inamsumbua na kuwaka moto, shingo inamsumbua, basi anachua. Kadawa kazuri sana haka. Ama hii hapa nayo maumivu ya misuli, inaonekana mtu mikono yake na misuli imesimama, hii ya Tarakia. Lakini hii Idhama imeonyesha postcode za mgongo na uti wa mgongo wote kwa ujumla. Basi mashallah, utanishukuru sana na utaniombea dua. Kwa hiyo matatizo ya arthritis pamoja na ganzi, pamoja na kichwa kuuma, pamoja na sehemu zilizovimba, pamoja na ulcers, basi dawa zetu ni hizi hapa. Tukiwa nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana, dawa za kisunna, dawa za Kiislamu, dawa zilizofanyiwa na dua ndani yake kwa sababu ya maradhi yetu. Popote ulipo, ukiwa Kenya, ukiwa Malindi, ukiwa China, ukiwa India, ukiwa Ulaya, ukiwa mikoani, tunaweza tukakusogezea bidhaa hii na ikakufaa wewe pamoja na sisi. So Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tadau ya ibadallah, tibianeni waja wa Allah, ndio kutibiana kwenyewe huku. Fa inna Allaha lam yazal daan illa fihi shifa, Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi ila ameyawekea dawa. Kwa maradhi ya arthritis yameteremshwa, dawa yake ni adhama, ni atarakia, ni jawarihia. Namba zetu zinapita hapo, namba zetu zinapita insha Allahu khairi. Zitizame vizuri katika vioo. Kutajie namba moja tu, jumlisha 255 6 52 89 11 26. Tunazo namba takriban 10 na zinapita hapo katika kioo chako. Zitumie namba hizo kutuoda tulipo, tukusaidie upate dawa hizi. Lakini tunashughulika na mambo mengi, si hayo tu, hata ruqya sharia, dua mbalimbali dhidi ya mashetani na zaidi ya hivyo, insha Allahu khair. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.